Wapi? Najua ile mashinda yananifuata, yanifuata kama kifuli. Nikienda hii upande kama kakasi nilikuwa nimeandika kakuuza supu. Nilienda nikaambiwa sijui ati nimeimba kichwa ya mbuzi. Mimi nikafukuzwa tu kazi. Sasa hata unaona na yeye landlord aliniambia nasikianga nikienda choo sana na silipangi nyumba. Kwa hivyo ati venye natembea tembea kwa choo lazima nikuwe niko na pesa kwa sababu huwezi tembea kwa choo bila kukula. Sasa akaniambia mimi tu niende. Na mimi namwambia tu hakuna kazi anihurumie. Mimi hata sijui kutaenda namna gani mimi. Hii mambo inanipeleka sana. Shida inanifuata kama kivuli bana. Acha tu nisikize kwa redio. Sio kutaenda namna gani.
Jambo msikilizaji, na tena habari yako. Kwa majina kamili ni Mzee Chura kutoka mtambo mkuu wa kata ukatiwe katwa ukatike taka. Asante na karibu kwenye mtambo wetu. Natumaini msikilizaji umechagua mtambo bora. Ningependa kukuhimiza tafadhali usituni mtambo huu, maana tuna mazuri kwako. Aha, tuna maswali matatu rahisi kwako kabisa. Maswali yenyewe yana zawadi kubwa kwako ewe msikilizaji.
Continue.
Chukua rununu yako sasa hivi na upige simu kwa jibu lako, kwa kutuma jibu lako kwa nambari yetu ya studio ambayo ni 0759702093. Nirudie tena 0759702093. Ehe, swali la kwanza ni kitendawili. Kitendawili kama mnavyovifahamu, vitendawili ni rahisi kabisa. Ehe, nyumba yangu haina mlango. Piga simu sasa hivi kwa nambari ya studio ambayo nimekupatia na uweze kunitumia jibu halisi kwa kitendawili hicho. Swali la pili ni yupi rais mkuu wa Uingereza? Pia hilo swali utaweza kujibu ukijibu hilo la kwanza. Aha. Swali la tatu ni methali, asiyefunzwa na mamaye. Tuma haraka haraka na utaweza kupata zawadi yako. Tafadhali piga simu sasa hivi na haulipishi chochote, hali kuna zawadi kubwa ambayo ni shilingi 30,000, ama utume ujumbe mfupi kutumia rununu yako. Haya.
Chai.
Halo. Nimesikia huko ni hiyo stesheni inaititanga takataka. Kata sijui takataka. Nimesikia mko na ofa kubwa sana. Unajua hata nilifungiwa nyumba, hata mizigo yangu iko hapa. Landlord angeniambia niende na niende kabisa. Sasa sijui ningefanya namna gani. Unajua hata kwanza nimesikia mko na maswali rahisi kabisa. Kwanza fanyeni hivi. Nimesikia mkisema ni 30,000. Mnitumie nusu kwa sababu hiyo maswali ni rahisi kabisa. Ati hamwezi kumkatuma? Hii. Sawa sawa. Wacha sasa ni kuanzia maswali yako. Maswali ya kwanza nilisikia ukiuliza ati nyumba yangu haina mlango. Kitendawili, si ndio? Kama nyumba yako haina mlango, nunua mlango uweke mlango ama utokee kwa dirisha. Maswali rahisi kabisa. Alafu swali la pili nikauliza rais wa Uingereza. Rais wa Uingereza. Huyo kama kawaida mnajua tu ni N'Golo Kante. Unajua N'Golo Kante hata kila mtu, hata mtoto wa chekechea anajua rais wa president, si mnasema president wa USA. Huyo ni N'Golo Kante.
Chai.
Ndio. Alafu nikasikia mmesema ati methali, ati asiyefunzwa na mamaye. Methali, mimi nakwambia methali, hata nilikuwa nimepatiwa Nobel Prize. Nilikuwa nimepatiwa hata kikombe shuleni kwa kupata methali. Asiyefunzwa na mamaye, mamaye si mwalimu. Asante sana. Tumie kwa hiyo namba.